Baba, ni kweli inauma. Unazungumziaje msiba ambao umetukuta?
Lazima tumejifunza kitu kama wasanii, kwa sababu aliweza kuishi na watu vizuri, aliweza kuilinda brand yake, lakini kikubwa zaidi mkataa kwao mtumwa ameweza kuitangaza Tanga toka akiwa star. Wengine wanakuwa mastaa hawarudi hata nyumbani kwao, wanaamini kwao ni Dar es Salaam tu, lakini yeye alikuwa anafanya kazi Tanga na Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mtu muhimu ambaye ameonyesha kabisa kwamba huyu ni mzawa na mzalendo wa kweli.
Asante. Ipo misiba mingi ambayo imefanyika, lakini kwa huu naamini ipo tofauti kubwa ambayo ipo kutokana na msiba huu.
Yuko tofauti kubwa. Kuna wengine lazima ulazimishe watu kama msanii, lakini hapa Watanzania wamejitokeza kwa wingi kuanzia Dar es Salaam mpaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadhi ya viongozi mbalimbali. Hiyo inaonyesha jinsi gani King, ile jina la King sio Othman Majuto. Unapopewa jina la King basi wewe kwa jamii ni King, kuanzia kwa watoto kiwa za saizi, wa mama na watu wazima. Na sio hapa tu. Nilikuwa katika msafara wa kuja, niliona jinsi gani wakina mama njiani walikuwa wanalala chini wanalia. Hii ni jinsi gani imedhihirisha yeye ni King kweli.
Asante. Sasa wito wako nini sasa kwa tasnia hii nzima ya sanaa kwa Tanzania?
Baba mlezi ambaye katika tasnia yote ni sasa kama baba ndani ya nyumba, mama na baba. Baba ndo anakuwa muhimili katika familia. Baba alikuwa anailinda hii tasnia, baba alikuwa anatuonyesha njia. Sasa baba hayupo, tumebaki wapweke. Tumuenzi kwa kusimamia ile misingi baba aliyotuachia.
Asante baba.